Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Kama nilivyokuambia, mimi ni Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV. Stori kubwa ambayo inaendelea kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, tunafahamu kwamba ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ambaye ni Wallace Karia kuweza imeonekana kuwa taarifa nzito kwa kiasi hicho, lakini ni taarifa ambayo imeonekana kuwa gumzo baada ya kuchaguliwa tena kuweza kuongoza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Simba Sports Club. Lakini pia kupitia kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania imeweza kupost, I mean TFF, kuhusiana na kile kitu ambacho Rais Wallace Karia ameweza kuchaguliwa tena. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa TFF imeweza kupost taarifa ambayo inahusiana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ambaye ni Wallace Karia. Nikinukuu kwa kile kitu ambacho kimeandikwa, inasema: Hongera Rais Wallace Karia kwa kuchaguliwa tena kuongoza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, kwa kipindi kingine cha miaka 4. Lakini hapo hapo kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram, Simba Sports Club imeweza kutoa pongezi nzito kwa kiasi hicho kwa Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, I mean TFF, yani ambao tunasema kwamba Tanzania Federation Football. Simba Sports Club inasema hivi: uongozi wa klabu ya Simba unatoa pongezi kwa Mr. Wallace Karia kwa kuthibitishwa kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF. Tunakutakia kila la heri katika majukumu yako mapya. Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hiyo ni taarifa ambayo inahusu aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ambaye ni Wallace Karia, lakini pia amechaguliwa tena kwa mara nyingine. Unaweza ukasema kwamba ni kitu kizuri ambacho kinaweza kutengeneza maybe mpira wa Tanzania kuweza kuwa kwenye motivation kwa kiasi kubwa kulingana na maybe uwepo wa Wallace Karia. Tunafahamu kwamba Wallace Karia ni miongoni mwa viongozi ambao ameonekana kuwa sababu kwa kiasi kubwa kulingana maybe na ushawishi ambao amekuwa nao especially kwenye issue nzima ya football. Ukijaribu kutazama kwenye tournament mbalimbali ikiwemo mashindano ya CHAN, lakini pia mashindano ya AFCON, Tanzania au Taifa Stars imekuwa inafanya vizuri kwa kiasi kubwa. Qualification kwa kiasi hicho toka msimu wa 2019 Taifa Stars imekuwa ina qualification kwa kiasi kubwa. Lakini pia ukija kwenye ngazi ya vilabu ambavyo tunasema kwamba vinashiriki kwenye michuano mbalimbali au different tournament, unaizungumzia CAF Champions League ambao tunasema kwamba ni klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports Club imefanya makubwa kwa kiasi hicho. Ukijaribu kutazama maybe kuanzia msimu wa 2019 2020 Simba imefika hatua ya robo finali, imecheza na Tupu Isa Engraba Mazembe. Lakini pia misimu ambayo ilifuatia maybe unazungumzia msimu wa 2020 21, 21 22, 22 23, 23 24, 24 mpaka 2025 Simba Sports Club mpaka imefanikiwa kufika kwenye hatua ya finali, I mean kwenye kombe la CAF Confederation League Cup, ambapo tunasema kwamba kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia the same scenario kwa club kama Young Africans Sports Club imefika finali ya kombe la shirikisho mwaka 2022 2023, kitu kikubwa sana ambacho ilikifanya, na hii unaweza ukasema kwamba ni uwepo wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, I mean TFF, ambaye ni Mr. Wallace Karia, kulingana maybe na ule ushawishi ambao amekuwa nao, lakini pia uongozi bora sana ambao ameendelea kuonesha. Of course tunaweza tukampongeza kwa kiasi kikubwa kulingana maybe na juhudi ambazo amekuwa nazo kwenye maendeleo ya mpira nchini Tanzania, lakini vitu mbalimbali ambavyo amekuwa anavifanya. Simba Sports Club imeweza kutoa pongezi nzito, lakini pia kupitia kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, I mean TFF, imeweza kumpongeza kulingana na kile kitu ambacho amekifanya. To be honest, kwangu mimi Aidan Jeremiah kupitia Uhondo TV, hata mimi to be honest naweza nikampongeza kulingana na maybe na ule ubora ambao amekuwa anaonesha sasa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania, I mean TFF, Tanzania Federation Football, kulingana maybe na hamasa ambayo amekuwa nayo. Hii hapa ni Uhondo TV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.